Yes, ukisikia jogoo linawika basi ujue kumepambazuka, ama mambo ya mihangaiko na kuparangana pia yanaanza upya kabisa, kwa sababu ni siku nyingine ambayo inakuwa imefika. Umeona eh? Sasa nikisema kimeumana, ni kweli kimeumana, kwa sababu kule Konde Gang ama Konde Family wanakuja na jambo ambalo amelithibitisha Harmonize kupitia Insta story yake kuhusiana na uwekezaji mwingine mkubwa ambao aliwahi kudokeza kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi uko verified na umekamilika kwa 100% kama ambavyo Harmonize ameshare na sisi. Umeona bwana, kwenye swala la uwekezaji tumeona wasanii mbalimbali wakubwa wamekuwa wakiingia sana huko na kutumia fedha ambazo wanazipata kutokana na matamasha ambayo wanayafanya kuwekeza kwenye miradi mbalimbali mikubwa. Tunaona kwa mfano Diamond Platnumz leo ni bosi wa Wasafi FM, lakini pia kuna Wasafi TV na lebo ambayo anaimiliki ambayo inaitwa Wasafi, ambayo iko na wasanii kama Mbosso, yuko Lava Lava, yuko Queen Darleen na Rayvanny mwenyewe na wasanii wengine ambao pengine wanaweza wakawa signed kwenye lebo ya Wasafi. Huu wote ni uwekezaji ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya kutokana na mapato ambayo anayapata kupitia shows na vitu vingine ambavyo vinamuingizia pesa kama msanii. Umeona bwana? Sasa hiki kitu kilimfanya pia Harmonize alivyoondoka tu WCB alienda kuanzisha gang ya kwake ambayo tunaifahamu kama Konde Gang, ambapo kuna wasanii kama kina Ibra, yuko Skales, lakini yupo Country Wizzy mzee wa kufoka foka, pamoja na Queen Angela ambaye naye yuko kwenye lebo ya Konde Gang. Umeona bwana? Sasa kitu ambacho anakuja nacho Harmonize ambacho kimekamilika kwa 100% ni kile ambacho alitutaarifu kwamba anakuja kufanya uwekezaji kwenye media. Umeona bwana? Sasa hivi Harmonize ameshare na sisi kwamba Konde FM imekamilika kwa 100%, lakini pia Konde Gang TV na yenyewe imekamilika kwa 100%. Nataka nikuachie kitu kimoja. Unaangalia utendaji kazi wa Harmonize, namna ambavyo anajituma, namna ambavyo anahangaika kupush mziki wake ili usogee mbele. Anakuja na media ambayo pia inaweza ikasupport kazi za wasanii wengine, nikimaanisha Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV. Yes, una nini ambacho unaweza ukakizungumza kwa uwekezaji huu ambao anaufanya Harmonize? Lakini pia unaweza ukatushirikisha na ukatuambia ungetamani mtangazaji gani mkubwa Tanzania ambaye unatamani kumsikia kwenye radio ambayo inaitwa Konde Gang FM ambayo imekamilika kwa 100% kwa watangazaji ambao ni wakubwa sana Tanzania kama kina Bidazan, kuna kina Liliomi ambao leo wako Wasafi, pamoja na watangazaji wengine wengi sana ambao pengine unatamani wafanye kazi na Harmonize na wawe watangazaji wakubwa kupitia Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV. Yes, mention jina la mtangazaji mkubwa ambaye unawish afanye kazi na media za Harmonize, alafu andika jina lake kwenye sehemu ya comment. Bwana, mimi naitwa Paul, hii ni Mwanza Digital. Nakusubiri kwenye comment.